Yesu anatuhudumia kwa viwango vikubwa hapa. Tunahudumiwa sana na Roho Mtakatifu hapa. Na leo ndio siku yenyewe ya Pentekoste. Unapaswa kunisikiliza kwa makini sana. Leo ndio siku ya Pentekoste, siku ya 50, siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sisi tumeanza kujazwa toka juzi, na jana tumepokea upako usio kawaida, kuvikwa uwezo utokao juu, kuvikwa uwezo utokao juu, kuvikwa uwezo utokao juu, kuvikwa uwezo utokao juu. Nani anatakiwa kuvikwa uwezo? Naomba unisikilize kwa makini sana. Luka sura ya 24 mstari wa 49 hadi 53, na mwingine Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari mmoja tu wa 8, alafu Matendo 10 mstari wa kwanza hadi 49. Hapo parefu kidogo, atakayejipanga kazi sawasawa atakimbiza pale. Tusome hivyo vitabu alafu tupokee uweza.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Asante kaka, naomba uirudie tena taratibu kwa mapozi kabisa.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Kwanza hapo, tazama nawaletea juu yenu ahadi
Ya Baba yangu.
Ni ahadi gani tuliahidiwa? Ahadi ni kupokea Roho Mtakatifu. Tuliahidiwa na Bwana Yesu kwamba mtampokea Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi, na ahadi lazima itimizwe, lazima Bwana aitekeleze. Sasa sio kwa kusema hivi ni kila mtu, hii ni ahadi kwa kila mtu. Kwa hiyo muda huu unisikilize kwa makini, usipende kuwa na mambo mengi kwenye ufahamu wako, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kukukamata hapo umekaa kwenye kiti, kutokana na vile wewe ulivyotulia, ukakuta tu amekamata ulimi, umeanza kunena. Sasa watu wengine anakuwa bize, akili yake iko bize, ufahamu wako uko bize. Sasa ni ngumu sana kupokea. Uwe kama umekaa mwenyewe alafu unanisikiliza. Kupokea Roho Mtakatifu ni rahisi sana, lakini lazima ufuate maelekezo. Roho Mtakatifu hataki ghasia. Aha.
Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Anza.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Lakini kaeni humu mjini mpaka mvikwe, mpaka mvikwe, mpaka mvikwe uweza kutoka juu, mpaka mvikwe, mpaka mvikwe uweza utokao juu. Maliza kabisa.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Alafu siku wanapoagana na Bwana Yesu wakamsujudu pale. Wanavyoona anaenda, walianza kumwabudu, wakamsujudu. Ibada ikaanza ya kumwabudu Yesu. Rudi hapo mwanzo, alafu kamilisha mpaka pale chini, kimbia.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na Mambo haya, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Walikuwepo daima wapi? Wakimsifu Mungu. Na hiyo siku ameagana nao, ameenda wakasujudu pale, alafu akarudi nyumbani kwa furaha. Lakini wakati wanarudi nyumbani, kuna jambo ambalo waliliweka moyoni, nalo ni kumsubiri Roho Mtakatifu. Na akasema kabisa, nawaletea ahadi ya Baba ambaye ni Roho Mtakatifu, nawaletea. Vitabu vingine sitasoma, na ndio maana nakwambia wewe makini kunisikiliza. Matendo 1:8.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika.
Lakini nataka tu hapo,
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
rudi tena,
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
rudi tena.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu ni pale tu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndio mtapokea nguvu. Kinyume cha hapo huna nguvu bila Roho Mtakatifu. Yaani unasali, unafanyeje, wewe una cheo, una nini, bila Roho Mtakatifu huna nguvu. Ni mchungaji, sijui mtume, sijui nani, bila Roho Mtakatifu huna nguvu. Soma kitabu cha Matendo hicho nilichokutajia kwa kukimbia kama mshale, sababu hapo pana maandishi marefu, halafu twende.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula,
Akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake
ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa kutoka kwa waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni wa
walisimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, sema Roho akamwambia, Rafiki yake akamwambia, mke wake akamwambia, jirani yake akamwambia, watoto wake wakamwambia.
Roho akamwambia,
Hizo kazi za Roho Mtakatifu. Huyo ambaye tunampokea hapa huwa anaongea. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi. Endelea mwinjilisti bado.
kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake.
Haya, tosha huo, ngoja nikupokee tena. Na siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakakutana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Jamaa na nani? Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika, watu wachache. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mlioniitia? Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamuona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, na umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Na nyie mko hapa mpate kusikiliza maneno yote niliyoamriwa na nani? Yeye. Uko tayari? Uko tayari? Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua kwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi wetu. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya. Hapa anahubiri sasa. Hapo Petro anahubiri, anafundisha wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika
Nchi ya Wayahudi.
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia akudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na walio wafu. Huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila mwamini atapata ondoleo la dhambi. 48. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Aliwashukia waliofanyeje? Roho Mtakatifu aliwashukia waliofanyeje? Sasa wewe wakati wa kusikiliza neno, wenzako wanasikiliza, wewe unawaza hiki, unawaza biashara, unawaza hiki, ufahamu wako na mambo mengi, inakuwa shida. Wakati unasikiliza neno, tulia kwenye kusikiliza neno, alafu Roho Mtakatifu atashuka hapo akuhudumie, akujaze.
Kuna mtu ananisikiliza kuliko mtu mwingine. Huu sio muda wa kuangalia sijui fulani anashughulika na kitu gani na nini. Usimame mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo waliposikia lile neno, ndipo Roho Mtakatifu akawashukia waliolisikia lile neno. Tuko mstari wa ngapi? 44 hiyo. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote walilolisikia, waliolisikia, waliolisikia. Yaani mtu anaweza kukaa hapa kumbe asikilizi neno, ana mambo yake tu. Sasa sio mtu huyo, wote tuwepo kusikia neno. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Nilisema kwamba paka linaitwa kanisa ni kwa sababu lina Roho Mtakatifu. Kanisa lolote lisilo na Roho Mtakatifu ni chama, sio kanisa. Kinachofanya mtu awe kanisa ni Roho Mtakatifu. Na hivi vitu Yesu alisisitiza hata kwa yule msomi Profesa Nikodemo, akamwambia, mimi nakwambia usipozaliwa mara ya pili hutaingia ufalme wa Mungu. Akasema nazaliwaje? Yesu akasema kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo haitoshi kusema tu nimezaliwa mara ya pili, nimezaliwa mara ya pili. Lazima umpokee Roho Mtakatifu ndio anakuzaa mara ya pili. Na Kristo atakapokuwa anakuja kuchukua kanisa lake, anakuja kuchukua kanisa lililozaliwa mara ya pili. Yaani mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kwa nini nimekupeleka mpaka huko kwa watu wa mataifa kina Kornelio? Kornelio alikuwa ni mtu mwenye cheo chake kwenye serikali ya Italia kule, mkuu wa kikosi cha Kiitalia, mtu mkubwa sana. Lakini huyu bwana alipenda kumcha Mungu, alipenda kumwabudu Mungu. Lakini wana wa Israeli, hawa watu wa mataifa waliona ni watu ambao hawana Mungu, hata wangejitahidi vipi kusali, waliwaona ni watu najisi. Kwa nini hawakufuata torati yote ya Musa, ikiwemo mambo ya kutahiriwa na nini? Wenyewe walikuwa hawatahiriwi. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana machoni pa Waisraeli kwamba ni najisi. Lakini kulikuwa mtu mmoja katika hao watu wa mataifa, jina lake Kornelio, alipenda kumcha Mungu. Alikuwa muombaji, alikuwa anamtolea Mungu sadaka. Tena Biblia inasema kwamba alikuwa anatoa sadaka nyingi. Mbona uitikii? Alikuwa anatoa sadaka nyingi. Mimi sijataka sadaka yako hapa. Sasa una wasiwasi gani? Lakini ukweli si lazima tuseme. Ukweli si lazima tuseme. Alikuwa anatoa sadaka gani? Nasema alikuwa anatoa sadaka gani? Kwa nini mimi niseme toe nyingi? Mimi tu na kama unaweza ukamuiga ni wewe. Lakini ana sifa zake za kibiblia. Oh, katabasamu. Mtu wa mataifa, mtu wa mataifa ambao alizalauliwa na Wayahudi, Bwana Mungu akamkumbuka. Akamtuma malaika saa 9 alasiri, saa 9 ya mchana. Malaika kaleta ujumbe. Malaika akaonekana mbele ya huyu Kornelio. Anamwambia Kornelio, Kornelio akasema mimi hapa. Akasema nimetumwa. Sadaka yako, tena sadaka zako na maombi yako vimefika mbinguni. Sadaka na maombi yako vimefika mbinguni.
Jamani, bado nyie. Kuna watu wanasali tu bila kutoa. Anasema Mungu hahitaji chochote. Angalia anapokumbuka sadaka ya huyu mtu. Kwa nini Mungu anakumbuka sadaka ya huyu mtu kama Mungu hahitaji sadaka? Haya ni maneno ya watu dhaifu, watu wasiomjua Mungu. Wanasema Mungu hahitaji chochote. Huyu ni mtu dhaifu. Huyu ni mtu asiyemjua Mungu ambaye anasema Mungu hahitaji kitu chochote. Huyu ni mtu dhaifu. Ukiona tunahubiri hivyo ni hekima tu. Usifurahie kwamba Mungu hataki chochote. Hiyo ni hekima tu ya kitumishi ili tusikusumbue. Lakini wewe lazima ujiongeze. Waangalie watakatifu waliokutangulia walifanya nini mpaka Mungu akawasifia, mpaka mbingu zikawasogelea. Walishusha mbingu kwa sadaka zao. Malaika anatoka mbinguni, ni mbingu inashuka kusema na Kornelio. Nini kimesababisha mbingu ishuke? Sadaka na maombi yanaisogeza mbingu karibu na wewe. Unajua mbingu iko mbali, lakini kwa sadaka yako na maombi inaweza ikashuka. Ile mbingu unayoiona mbali inaweza ikakusogelea, na mbingu zikiwa karibu na wewe, mambo lazima yakae sawa. Wachawi lazima wakuogope, watu bahatini lazima wakuogope. Kornelio, Kornelio akasema mimi hapa. Malaika anasema sikia, sadaka na maombi yako imefika kwa Mungu, na Mungu amenituma nikwambie, tuma watu kwa Petro mtume. Tuma watu kwa Petro, wewe muombaji, wewe mtu wa sadaka, tuma watu kwa Petro. Ana vitu vya kukupa, ana vitu yule mtu vya kukusaidia, ana vitu atakusaidia kwa kuwa wewe unapenda kumcha Mungu, unataka uone Mungu katika maisha yako. Mbingu zimekuona, unamtaka Mungu. Sasa tuna vitu tumempatia Petro. Tuma watu wakamwite Petro. Kornelio akida wa kikosi cha Kiitalia akaandaa watu wawili, alafu akachukua na askari wa kikosi cha Kiitalia mmoja. Sindikiza hawa wajumbe wafike salama, warudi salama, mkamwite Petro. Nimeambiwa na malaika ameniletea ujumbe kutoka ikulu ya mbinguni, sio ikulu ya Kiitalia, kutoka ikulu ya mbinguni. Ikulu ya mbinguni ikamkumbuka Kornelio. Ikulu ya mbinguni ikamkumbuka huyu Kornelio mwenye kikosi cha Kiitalia. Tuma watu kamwite Petro aje akwambie kupasayo kutenda. Malaika anasema tuma watu. Kornelio akatuma wajumbe wawili na askari mmoja, maana yeye alikuwa mkuu wa maaskari. Anachagua askari, anamtuma, nenda sindikiza hawa watu. Safari ikaanza, wakafika mahali Petro yupo. Kabla hawajaingia ndani, Petro Biblia inasema alikuwa anasikia njaa. Wakati anasikia njaa, wakati wapendwa wanaandaa chakula, yeye akapandisha kule ghorofani ajipumzishe. Wakati anapumzika, akachukuliwa kwenye maono na Roho Mtakatifu, anaonyeshwa mambo kutoka ikulu ya mbinguni. Kikapu kikubwa kikashuka kutoka ikulu ya mbinguni, kikashuka. Petro anaona kikapu kinashuka kutoka ikulu ya mbinguni. Hakikuwa kikapu cha Kinia wala Kinyakyusa, hakikuwa kikapu cha Kijapani, hakikuwa kikapu cha Kichina, kilikuwa kikapu kinashuka kutoka mbinguni. Hicho kikapu kinashuka kutoka ikulu ya mbinguni. Ndani ya kile kikapu Mungu akaweka wanyama wa kila aina kutoka ikulu ya mbinguni. Waliweka wanyama wa kila aina, hawakutoka mbuga za wanyama, hawakutoka Tanzania, walitoka ikulu ya mbinguni. Mungu akawakarashisha, akawaleta wanyama wa ajabu ajabu ambao Wayahudi walikatazwa Agano la Kale wasile. Mungu kawaweka mle, kaweka na nguruwe zikawa mle, na vitu visivyocheua Mungu kaweka mle, maana vile ndio vitu wanavyokula Kornelio, mtu wa mataifa, ili Petro akienda asiende kwa wanyapaa, wale wana Chinjaga nguruwe wanachoma, asiende kuwavuruga wala kuwakataza kwa sababu anakula nguruwe, akawahubiria tu neno, asiwakataze kula nyama za nguruwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati huo Petro alikuwa na njaa, kwenye maono anaona kikapu kinashuka, alafu anasikia sauti inamwambia, wewe si una njaa, amka, nenda kwenye kapu hilo, alafu utakachokiona chinja ule, utafune tafune ili njaa isikuume. Na alikuwa na njaa, ameenda pale akakuta vitu vilivyokataliwa Agano la Kale kwamba tusile, ndio akavikuta mle. Vinye ambavyo Mungu ameruhusu tule havikuwepo hata kimoja, maana angechambua achinje. Vyote alivikataa vyote, akasema hivi vyote vilivyoko humu hakuna nilichoruhusiwa kula, kwenye Torati imekatazwa hivi vyote, hakuna hata kimoja. Angalau pangekuwepo kambuzi hata ng'ombe. Sasa hapa kuna vyote hivi, kuku hazipo hapa, naona tu mabata na manguruwe, naona vitu vingi tu na makambale humu, hivi vyote tulikatazwa. Akasikia sauti inamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Kwa nini Mungu alimuonyesha vile vitu? Ndio vitu alikuwa anakula kila Kornelio. Anaenda kwa watu wanaokula vitu ambavyo Wayahudi wamesema najisi, na Mungu hakutaka kamwite mtu yeyote najisi kwa sababu ana makusudi nao. Marufuku kumwita mtu najisi kwa sababu anakula kitimoto, kwa sababu anakula sijui kambale na nini. Hiyo Mungu alionya, usijaribu kumwita najisi. Unaanza kusema imeandikwa, aliyeandika aliyeleta neno ndo anasema marufuku kuita najisi, vimetakaswa. Umekazana kitimoto. Mungu alisema msile nyama ya nguruwe. Soma na upande wa pili Agano Jipya. Wewe kipofu mpaka kesho unaendelea kuwa kipofu. Wewe umeona tu kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya uonaje? Kipofu mkubwa huyu. Umeng'ang'ana tu na zile sheria za Musa, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Fungua macho uone na Agano Jipya huku. Wanasemaje kuhusu vyakula? Sumbua sumbua watu, msile hiki, msile hiki, unatwisha watu mizigo. Tunakula mbinguni tunaenda. Mi kama nyoka ingekuwa inapanda, mimi ningekuwa tu naitafuna. Sasa sijazoea. Kama kinyoka nyoka ingekuwa inakubaa tena, hizi zinang'ata ng'ata, zingekuwa ndio tunazitafuna kweli hizo. Wamefanya jambo la maana wa China, wazungu wanakula manyoka haya. Hatukuzoea tu. Watu wanakula maungu. Kwetu tulikuwa tunafikiri mafilifili, kumbe tamu kabisa. Kwani ningezaliwa Zambia huko nisingeyala hayo? Sasa sikuzaliwa huko, mazoea si. Lakini nikienda huko nikawahubiri wa Zambia, siwezi kuwanyanyapaa kwa sababu nakula maungu. Vimetakaswa na Bwana, usivite najisi. Wengine wanakula panya, mimi sili. Sasa kwa nini wahukumu wanaokula panya? Sichomeni vizuri, ila muwe mnatoa shombo, wekeni viungo vya kutoa shombo. Kuna kitu hapo kinakuja. Baadaye akasikia watu wanagonga, lakini waambiwa lile zoezi la kushushua kikapu lilikuja mara hizo, la kumwambia chinja ule mara tatu. Akaamka, kuta watu wanaingia, wako na askari, wakaanza kujieleza, tumetoka huko, Kornelio mkuu wa kikosi cha maskari ametutuma, katokewa na malaika, na huyo malaika amesema tukuite wewe utamsaidia Kornelio.
Petro akaanza kuambia mitume wenzake, jamani, kuna moja mbili tatu, Mungu amenitokea. Tena wakati ana sita sita, mara hii Roho wa Bwana akamwambia nenda na watu hawa. Roho wa Mungu akamwambia nenda na watu hawa. Lazima utii, hata kama ulikuwa na desturi zako. Huwezi kumpanga Roho Mtakatifu, na usisubutu kwenye maisha yako, utakufa. Hapangu huyu. Ukitaka uwe salama, mtii. Anza kumtii Roho Mtakatifu, hutakufa mapema kabla ya wakati. Petro akaanza safari, wakawa wanakwenda. Kufika pale, Biblia inasema wazi, wakakuta Kornelio amekusanya marafiki, ndugu na jamaa, na marafiki zake walikuwa ni viongozi wa serikali, maaskari. Naomba mtu hapa nisikilize kwa makini. Wamekaa wanamsubiri Petro. Kornelio alipomuona Petro anakuja, huyu mkuu wa maskari alianguka chini anamsujudu Petro. Alafu Petro hakusoma. Aliheshimu kwamba yule malaika anamtambua Petro, alafu mimi nisimtambue. Maana huyu mtu ana kitu cha kunisaidia kwenye maisha yangu. Akaanguka chini akamsujudia Petro, akamwinua. Akasema mimi ni binadamu kama wewe, simama. Wakaingia kwenye ukumbi. Petro alianza kuuliza, mliniitia nini? Akaanza kujieleza Kornelio, mimi nilitokewa na malaika akaniambia sadaka zangu na maombi yangu yamefika mbinguni. Akaniambia nitume watu wakuite uje unisaidie. Petro akasimama mbele yao, watu wamejaa, watu na nyota zao, watu na masters zao, matajiri na maskini wamejaa mle ndani, wenye uwezo na wasio na uwezo. Petro alianza kuwahutubia. Petro alianza kuelezea habari za Bwana Yesu kwamba sisi ndio tulimpokea, sisi tulikula naye huyu mtu, sisi tulilala pamoja naye, sisi tulicheka naye, sisi wakati anaondoka tulikuwa tunaagana naye, sisi kina Petro. Na huyo mtu alituambia tusitoke mjini Yerusalemu mpaka tutakapopokea Roho Mtakatifu, mpaka tutakapopokea uweza kutabashambo, uweza aikotabashambo, uweza. Nasema uweza, nasema uweza, nasema nguvu, uweza kutoka juu. Petro anasema sisi wenzetu tulisubiria huo uweza, tuliusubiria, na siku ya Pentekoste tukapokea. Akaanza kusema habari za uweza huu, akaanza kuelezea habari za uweza huu. Walipomsikia lile neno, Roho Mtakatifu kakamata ndimi zao, kakamata ndimi za maskani, kakamata ndimi za wapambe wa Kornelio, ndimi za matajiri na maskini. Hakuna mtu alisema mimi nina nyota yangu. Wote wakapokea, wote wakabubujika, wote wakanena kwa lugha. Maskini wakanena, masikini wakanena, wasomi na wasiosoma wakanena, wamama na wababa wakanena, vijana na mabinti wakanena. Mahali pale walipokuwepo wakajazwa wote Roho Mtakatifu. Wanapandisha lugha, Petro na akapandisha, mitume waliongozana wakapandisha, watu wa mataifa wakanena, walikuwemo mle wapagani nao wakanena, Walikuwemo mle watu wenye dhambi, nao wakanena, wakabubujika, wakanena. Baadaye Petro akasema hawa watu wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi. Hawa tuliosema najisi wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi. Nani anazuia wasibatizwe maji? Maana vyote viwili ni vya muhimu kwa kuzaliwa mara pili, maji na Roho. Ili wakamilike kuzaliwa mara pili, maji na Roho. Hakupuuza hata kimoja. Makanisa mengine ya kileo ya kisasa yanachukua kimoja, kingine wanapuuza. Petro alipoona wamejazwa Roho Mtakatifu, wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, akasema twende na mtoni. Wakaenda. Kornelio mwenyewe alienda, akazamishwa kwenye maji kichi kwa jina la Yesu. Orabakatabambo. Tukitaka tusikie raha duniani na tutii. Tukitaka tuishi bila hofu hapa duniani, tutii. Roho Mtakatifu anaondoa hofu. Biblia inasema kwa kuwa hatukupokea roho ya woga, bali tulipokea roho ya ujasiri. Roho Mtakatifu ni roho wa ujasiri, anaondoa hofu, anaondoa woga. Mimi kabla sijapokea Roho Mtakatifu nilikuwa mwoga, nilikuwa naogopa sana wachawi. Ukiona ujasiri wote huu ni uweza wa Roho Mtakatifu. Sikudanganyi, mimi napenda hudumu, napenda niendelee kukuona. Haya yanayokuambia ndio nayoyaishi, ndio yaliyonisaidia. Uweza wa Roho Mtakatifu. Yesu ameanzisha kanisa, lakini hakutaka kuliacha bila Roho Mtakatifu. Alijua litaonea. Alijua nikiliacha bila kulijaza Roho Mtakatifu sina kanisa, litachezewa na wachawi, litakuwa la kulogwa rogwa. Ndio maana akasema kaeni Yerusalemu, msitoke, nakuja tena, kitambo bado kidogo nakuja. Hiyo siku anasema nao ilikuwa ni siku ya 40 baada ya kufufuka. Anasema msiondoke, mkae pamoja mpaka mvikwe wakati wa shamba, mpaka mvikwe. All right. Uweza, uweza. Haleluya. Kuna kuvikwa uweza. Uweza huu ni zaidi ya nguo ulizovaa. Uweza huu ni zaidi ya nguo uliyovaa. Tunavikwa alafu tunajaa. Kwa ndani kunakuwa uweza na nje kunakuwa uweza. Unasikia unajazwa. Tena anasema mnavikwa. Tunajazwa alafu ule uweza unaenea mpaka nje. Uweza unaenea mpaka nje. Wengine watakimbilia kwa waganga wakaoge madawa. Wewe vikwa uweza katarusango. Wewe vikwa uweza. Acha wapoteze nauli kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe ukija hapa vikwa uweza, valisha uweza. Wao wavae ilizi, wewe vaa uweza. Wao wavae videnge, wewe vaa uweza. Wenyewe wanatembea na matuburi, wewe tembea na uweza wa Roho Mtakatifu. Wa Sango. Uweza wa Roho Mtakatifu. Uweza wa Roho Mtakatifu ni zaidi ya matuburi, ni zaidi ya vipembe, ni zaidi ya ilizi, ni zaidi ya matundiko, ni zaidi ya upanga wa kienyeji. Uweza utokao juu. Kama sambo. Mimi kwa nini simuogopi shetani? Hata hapa nasikia. Si humo duniani analandalanda. Petro akasema huyu kama simba ungurumaye anazunguka zunguka atafute mtu ammeze. Na wameza wasio na uweza. Ora katabombo. Ya baba Zakaria ndarabakuria. Shetani anawatafuta wasio na uweza. Hamezi umuweza. Shetani hawezi kuumeza uweza. Hawezi kucheza na uweza. Uweza, uweza.
Uweza kutoka juu. Hao wanaoenda kwa waganga kienyeji wanaenda kutafuta nguvu, wanatafuta uweza wa chini. Uganga ni uweza wa chini, lambalamba uweza wao ni wa chini. Tunangojea uweza kutoka juu. Usiogope shetani, uwezo wako wa chini. Usiogope mchawi, uwezo wako wa chini. Uwezo wa mganga kienyeji unatoka chini, sisi uwezo unatoka juu. Na uwezo kutoka juu shetani hawezi kuchezea. Alipigwa na uwezo unaotoka juu, na tunavikwa uwezo kutoka juu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni uweza, Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu ni uweza, Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu ni uweza. Na ndio maana katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 8:1-8 anasema lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia, akisha kuajilia, sio kienyeji, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini nyie walokole mtapokea nguvu, lakini nyie Wakristo mtapokea nguvu, lakini nyie wachungaji mtapokea nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndio mtakuwa na nguvu, vinginevyo dhaifu. Haleluya! Mimi wachawi hawaniwezi, hata wale wasio wachawi hawaniwezi, kwa sababu hatutafuti tu na wachawi, hata wengine sio wachawi nao wanatutafuta. Tutawamaliza na uwezo kutoka juu, kwa sababu sio wachawi tu wanaotulinda, wengine sio wachawi, watamalizwa na uwezo kutoka juu, uwezo kutoka juu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ana uwezo kutoka juu. Yule mfalme wa Israeli anamtumia kikosi Eliya cha kumwangamiza, cha kumkamata, kumshughulikia. Waliangamizwa na uwezo unaotoka juu. Waliteketezwa na uwezo kutoka juu. Roho Mtakatifu ni moto. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni moto nao. Akasema kama mimi ni mtumishi, basi moto ushuke. Yaani uwezo wa Mungu ushuke, uwateketeze. Ule uwezo wa Bwana ukashuka. Alikuwa ni Roho Mtakatifu yule yule yuko juu, anaushusha moto. Roho Mtakatifu atakayeishi ndani yako atashusha moto, atafanya vitu vikubwa. Hata kuna mtu anakuzunguka wewe hujui, na mtu mwingine anajua huyu hanijui kama ni mimi namtesa. Roho Mtakatifu atakukamatia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ninataka hiyo hivyo. Anayekuzunguka na mwingine anatumia sura ya mtu sio yake kukukomesha wewe. Na ndio maana siku zote nawafundisha usiogope mchawi wala sura ya mchawi, na usitishike na sura za kichawi. Hata aje kwenye ndoto, wewe ushughulikie na uweza. Awe jirani yako, awe ndugu yako, asiwe ndugu yako, aje kwa sura ya jirani au kwa sura ya nani, wewe utamshughulikia na uweza. Tunataka house of prayer iliyovikwa uweza. Wanawake wa house of prayer na wanaume wa house of prayer wavae uweza. Wakati unaendelea na shughuli zako hapa duniani, kuna walozi wanalogaga watu, wanaloga hata mazao ya watu, wanaloga biashara za watu. Watakutana na uweza wa Mungu unaopokea wewe. Wakome kabisa wachawi kuchezea kitanda chako, wakome kabisa majini kuchezea kitanda chako, wakome kabisa kuchezea afya yako, wakome kabisa kuchezea uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uweza. Na hivi katika ulimwengu wa roho, shetani anapata pancha, wachawi wanapata pancha, mizimu ya nyumbani kwako inapata pancha, wachawi kazini kwako wanapata pancha, watesi kwenye biashara yako wanapata pancha, Njiani unapopita unapata pancha, kule jikoni unapokusudia unapata pancha, bafuni unapooga unapata pancha, katika jina la Yesu unapata pancha, kwenye nyumba yako unapata pancha, kwa watoto wako unapata pancha, katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hakuna dhaifu, hakuna mtu dhaifu akipokea Roho Mtakatifu. Hata kama muumini alikuwa dhaifu vipi, akipokea Roho Mtakatifu sio dhaifu tena. Ukipokea Roho Mtakatifu hauwi dhaifu tena. Ukipokea Roho Mtakatifu hauonewi tena. Mtu akikufingia anafingiwa na Roho Mtakatifu. Mtu akikufingia Roho Mtakatifu atamshughulikia. Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu anatumwa na Mungu kutusaidia. Roho Mtakatifu anatumwa na Mungu kutusaidia. Na ndio maana tunasema hakuna uchawi wa uganga utakaofanya kazi juu ya maisha yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia. Kuanzia leo Roho Mtakatifu atakusaidia. Kuanzia leo hii Roho Mtakatifu atakusaidia. Kuanzia siku ya leo Roho Mtakatifu atakusaidia. Nasema Roho Mtakatifu atakusaidia, na unakwenda kuona matokeo ya Roho Mtakatifu. Unakwenda kuona matokeo ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kwa watoto wako, nyumbani kwako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye mifugo yako. Roho Mtakatifu ni mwaminifu na anakwenda kuthibitisha neno lake. Unatakiwa kupokea uweza, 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 uweza. Unatakiwa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Usiwe yule aliyeonewa jana. Kuanzia leo hakuna kuonewa, hakuna kuonewa, hakuna kuonewa, hakuna kuonewa. Umpokee Roho Mtakatifu, umpokee Roho Mtakatifu. Na kama kuna mtu sasa aliyekuwa anaiba pesa zako kimazingira, Roho Mtakatifu amshughulikie, Roho Mtakatifu amshughulikie, Roho Mtakatifu amshughulikie, Roho Mtakatifu amshughulikie. Aliyetaka ufe wewe, Roho Mtakatifu amshughulikie leo, amshughulikie leo. Simama, simama. Yesu anataka tuvikwe uwezo. Yesu anataka uvikwe uwezo. Wamekuonea inatosha. Watakapokuja safari hii watakutana na uwezo. Waliokuwa wanakutesa watakapokuja safari hii, nasema kweli, watakutana na uwezo wa Roho Mtakatifu, watakutana na nguvu ya Roho Mtakatifu, watakutana na nguvu ya Roho Mtakatifu, watakutana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Moja vitu. Oh, rabasheke. I bless my joy the light. Sogea, inua mikono yako juu. Sogea hapo, inua mikono yako juu. Oh, kata bosambo. Sogea, inua mikono yako juu hapo hapo. Inua mikono yako juu tupokee uwezo. Inua mikono yako juu tupokee uwezo. Leo ndio siku ya Pentekoste, siku ya kupokea uwezo kutoka mbinguni. Hii ni siku ya kupokea uwezo kutoka mbinguni. Hii ni siku ya kupokea uwezo kutoka mbinguni. Hii ni siku Yesu anaachilia uwezo kutoka mbinguni. Ni siku Yesu anaachilia uwezo kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu anashuka kwako leo. Roho Mtakatifu anashuka na uwezo kwako leo. Hii ni siku ya kupokea uweza kutoka mbinguni. Siku ya kupokea Roho Mtakatifu. Siku ya kupokea uweza kutoka mbinguni. Hii ni siku ya kupokea uweza. Ni siku ya kupokea uweza, uweza, uweza. Ni siku ya kuvikwa uweza. Ni siku ya kuvikwa uweza. Upokee uweza, upokee uweza, upokee uweza. Usionewe tena, usionewe tena. Yule aliyekuwa anakuja kukutesa anafikiri atakutesa kama siku zote. Leo atateswa huko, leo atashughulikiwa huko. Wewe pokea uweza, wewe pokea uweza, wewe pokea uweza. Asikuonee mchawi, asikuonee mtu yeyote. Hakuna mtu atachezea maisha yako kwa uchawi wake, kwa uchawi wake, kwa matumbuli yake, kwa ushirikina wake. Tunapokea uweza la paseke. Oh, Jana wakati naongea wengine hamkuwepo. Muda ukifika wenzako wanasema neno, ukishindwa vya kusema wewe sema asante Yesu tu, asante Yesu, alafu Roho Mtakatifu atakamata ulimi wako. Roho Mtakatifu atakamata ulimi wako sasa hivi. Roho Mtakatifu atakamata ulimi wako. Hakikisha usikae kimya wala usifunge kinywa chako. Usijaribu kufunga mdomo wako, kwa sababu uwezo wako utakuja hapo kwenye kinywa chako. Uwezo wako utakuja hapo kwenye ulimi wako, na kisha utazunguka mwili mzima, na kisha utakufunika. Ikondorosheke. Nataka uvikwe, uvikwe uweza. Nataka uvikwe, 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 uvikwe. Mtu asichezee maisha yako. Uvikwe uweza, uvikwe uweza, uvikwe Roho Mtakatifu. Ujazo, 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 ujazo. Kwa kuwa umesikia, unaenda kujazwa, unaenda kujazwa, unaenda kujazwa, unaenda kujazwa. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Unaweza kupiga makofi ukisema asante Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Yandalo, yandalo. Pokea Roho Mtakatifu. Rikambala, rikambala, yeke, repo, rapo, riko, robo, seke, nemo. Pokea, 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 pokea. Ura makata, bokata, bongo. Yeke, temo, moseke, yende, lebo, seke, lebondo. Ora, wakuta, boka. Aibebe, seme, kwende. Ndio mtu mtoe huru. Pokea Roho Mtakatifu. Paza sauti, paza sauti. Asante Yesu, asante Yesu. Weke lebo, kata, yeko, lebo, seke, yende lebo, yende lebo, yende lebo, yende lebo, yende lebo, yende lebo. Pokea nguvu za Mungu. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza. Yesu, pandisha, paza sauti. Endelea, endelea. Raka, era, ye, ora, I, rafa, ya, ya, pokea, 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 pokea. Yenda, la, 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 la. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Usiache, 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 usiache. Pokea, pokea, pokea. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Asante Yesu, asante Yesu. Reko, reko, paza sauti, paza sauti. Sema asante Yesu, asante Yesu. Mpaka mwisho. Paza sauti, paza sauti. Pandisha. Roho Mtakatifu ameshuka. Pandisha kwanza. Rika mama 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 mama. Okata baba baba. Rika mama. Roko robo. Paza sauti, paza sauti. Paza sauti, paza sauti. Paza sauti, paza sauti. Rika mama. Yeka, roko. Paza, paza. Paza tu. Ah! Wow! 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 Pokea. Rika. Pokea, paza sauti. Kwa nguvu. Yes. Yes. Ola, endelea. Endelea. Usiache, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza. Rika, paza sauti. Rika, Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Rikamba, yekere, paza, I rock, yaka, yaka, repo, yende, I love it, I love it, I love it. Santa Maria, Santa Yesu, Rika Makuta, I release, Rika Nawa, Rika Mama, Pokea, Pokea, I will, Ora, Yapa, Yapa, Yanda, Yanda. Paza sauti, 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 mshike, paza sauti, jina la Yesu, Rika Baba, Yanda, Mtakatifu anashuka kwako. Usiache, usiache, pokea, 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 omba, pokea, omba, pokea, rika, yanda, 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 rika, rika, I believe, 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 panda sauti, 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 panda sauti. Oh, yes, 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 yeah, panda sauti, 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 panda sauti. Yes, yes.